Nikimwangalia Aziz Ki juu mpaka chini hana hadhi hata kidogo ya kuwa na mtu kama Hamisa Mobetto. Sio type ya wanaume anawataka.
Hela kaka.
Ndio nakwambia sio, nakwambiaje, sio type ya wanaume wanaowataka. Mimi nisikilize mimi hapa. Hamisa mwenyewe tajiri.
Wewe unajua Mobeto, wewe unajua Mobeto ni ngapi?
Wewe unajua Hamisa kwenye akaunti yake ana shilingi ngapi?
Ah, wewe
Hamisa anaweza kumlipa mshahara ule Aziz Ki na akahamia Simba. Hamisa unamjua mimi, anaweza kumlipa mshahara Aziz Ki na akahamia Simba. Sio type ya wanaume ambao anaweza kawavulia nguo kala nao.
unajua type ya wanaume wa Hamisa
Na wajua, hakuna mwanaume Hamisa analala naye mimi simjue.
Kama nani? Type yake nitolea mfano tu.
Wengi tunawajua. Wengi tu. Wote waliopita, Mwambino nilimwambia huyu ana hadhi na wewe. Ndugu yangu mfanya biashara wakati uko naye Vunja Bei nilimwambia huyu mkweli ana hadhi. Hakuna mwanamke wa Hamisa ambaye anaweza kaa naye kwenye mapenzi mimi nisimjue. Ana classic ya style ya wanaume. Aziz Ki, unazungumza Aziz Ki analipwa milioni 300 ambaye Hamisa anaweza akamlipa na akampeleka Simba. Aziz Ki analipwa milioni 300 na Yanga inamshinda Hamisa Mobetto hiyo. My brother, tembe Hamisa ana uwezo wa kumlipa Aziz Ki na akahamia Simba.
Kwa hiyo Hamisa anaweza kumlipa Aziz Ki milioni 300 kwa muda gani?
Si kwa mwezi, si mishahara yake.
Hamisa anapatia wapi hela zake?
Mwekezaji mfanya biashara yule.
Kwenye nini?
Ana maviwanda ya vitambaa China.
Ana nini?
Naambia Hamisa.